Kichiba ananyanyua mpira mrefu huku kwenda Joseph Kinyozi, unacheza na goalkeeper bado hatari katika lango la KMC, weka tena bado wale goal! Anaandika bao la kwanza Joseph Kinyozi, nahodha wa timu ya Ihefu. Alitumia vizuri makosa ya walinzi wa timu ya KMC na kumwangalia mlinda mlango Juma Kasedi amekaa vipi. Anawanyanyua mashabiki wa timu ya Ihefu mapema zaidi, na ni uzembe wa walinzi wa timu ya KMC yanampa fursa nahodha wa timu ya Ihefu Joseph Kinyozi kuandika bao la kwanza.
Hey! Cha! Chuma iko kishapakia mpunga. Bana, niko ndani ya Ubaruku hapa Lujewa. Ubaruku Lujewa. Ihefu. Ihefu ndani ya Ubaruku Lujewa. Ihefu. Na kapteni, umeona kapteni pale? Ukiwa mtenda mabaya wewe mwenyewe haujijui. Ukiwa na roho mbaya kweli tutakuogopa. Ukiwa na pesa nyingi kweli binadamu hawana wema, Mola awape nini? Bwana, niko na kapteni hapa, au sio bwana? Niko ndani ya Ihefu hapa, niko ndani huyu mtoto wa huku huku. Yaani huyu ndo home huku. Kwa hiyo anafanya mipango yetu mpaka mipango ya mchele ndo muhimu. Kwanza mchele, story baadaye. Niko na kapteni hapa wa Ihefu, Kinyozi. Kwa nini Kinyozi? Yaani kinyozi, kinyozi, kinyozi. Kinyozi jina la utani au jina lenyewe?
Hili ni jina lenyewe la ukoo kabisa.
Kinyozi.
Kinyozi Joseph Obey Kinyozi.
Kinyozi huyu saruni kabisa au?
Jina maandishi yake kama wa saluni, lakini mimi linamaanisha hili ni utambulisho wa ukoo.
Lina, yani kinyozi, kinyozi. Kinyozi ni watu wa wapi hapa?
Kinyozi watu wa Njombe, sehemu moja kunaitwa Mgodechi.
Ah, kwa hiyo hilo ndio jina kabisa la ukoo kabisa.
La ukoo wetu sisi.
Kinyozi ndio. Mimi basi nikaja basi kinyozi jina la utani.
Hapana.
Mechi na Kagera
Ndio.
kuna kitu kidogo ulikifanya ambacho nikasema lazima nikuulize.
Kweli.
Ule ushangiliaji ulikuwa unacheza ile ni bolingo au ngoma ya kienyeji au nini? Maana umekata uno si la kawaida.
Ile ni mixer bolingo na ngoma ya kienyeji mixer humo. Huwa inatokea sana sana unapokuwa tuna furaha sana. Vinajitokeza vitu hapo.
Ah, kwa hiyo fly kizito ndo inabidi ukate lile uno. Alafu akaja mwanao ukambeba. Ile mechi ilikuwa na Kagera ile. Naona mliupigia mwingi sana. Unawaambia nini mashabiki wa Ihefu kuhusu timu yao na kubaki kwenye ligi?
Mimi nawaambia mashabiki kuhusu timu yao wasikatie tamaa na waendelee kuiombea, na sisi kama wachezaji wawakilishi wa timu yao tutajitoa 100% kuhakikisha timu inabaki, kwa sababu timu imetoka mbali na saizi inakoelekea ndo kuzuri. Ligi imeboreshwa, haitakiwi tutoke, inatakiwa tuonje mafanikio ya maboresho.
Wewe ni wa huku huku? Huku ndo kwenu yani.
Mimi huku ni kwetu, nimezaliwa huku.
Umezaliwa huku, umekulia huku.
Mimi nimekulia huku, ingawa wazazi wametokea Njombe, lakini mimi nimezaliwa hapa.
Haya. Yani imekuwaje mpaka unacheza Ihefu sasa? Yaani kwamba kuna timu nyingine ulicheza kabla ya Ihefu?
Hapana, mimi nimecheza tu timu ya hapa hapa Ubaruku.
ambayo ilikuwa inashiriki ligi daraja ya tatu, lakini ile timu haikuweza kuwa na nani,
Haikufika mbali.
haikufika mbali kutokana na timu za kuchangishana bwana, inakuwa tatizo. Ndio baadaye akaanzisha timu huyo mkurugenzi timu ya IF ambayo ilishiriki ligi daraja ya tatu ngazi ya wilaya, nilikuwepo hadi tukaenda mkoa, nilikuwepo mpaka sasa.
Ulikuwepo. Kwa hiyo ninavyozungumzia mwenye ihefu sasa
Ndio.
ni wewe, yani wewe ukikatwa ndo ihefu mwenyewe. Maana kutoka daraja la tatu, la pili, la kwanza na mpaka ligi kuu. Lakini kwa hapa kijijini kwenu hapa Ludewa hapa,
Ndio. Ubaruku.
hapa kunaitwa Mbaruku.
Ubaruku. Ubaruku.
Hapa Ubaruku wachezaji ni peke yako au wakati timu daraja la tatu wachezaji wa kijijini walikopo wengi, lakini kadri ngazi zinavyozidi kupanda wanazidi kupungua
Wachezaji tulikuwa wengi wa hapa. Kadri muda unavyoenda tumezidi kupungua. Sasa hizi wakuzaliwa hapa hapa tumebaki wanne.
kwenye timu ya ihefu?
Wazao hapa.
Nani?
Mimi Joseph Kinyozi, Elia Salingo, Aleni Melele na Godfrey Kitenga Mlima almaarufu Bwana.
Hao ndo watoto wa Ubaruku hapa hapa.
Ndio.
Hapa kilimo kikubwa nafikiri ni mpunga. Mpunga na kitu gani kingine?
Hapa ni mpunga na mahindi tunalima.
Hivi mahindi na wanalima.
Tunalima
Kwa hiyo utakuwa lazima mtaalamu wa kilimo.
sana tu, sasa mpunga.
Wewe unalima kwa sasa?
Nalima
Pamoja na kucheza mpira lakini unalima.
ndio. Nalima.
Eka ngapi kama safari umelima eka ngapi?
Mimi kwa sababu siko juu sana kivile nimelima tu eka 5.
Eka 5. Hivi eka 5 kwa mfano, na huyo bwana nisikilize hapo ashawishike na mimi nishawishike.
Ndio.
Eka 5 ukilima vizuri unaweza kupata gunia ngapi?
Eka 5 kwa zile gunia za mara ya kwanza ulikuwa unaweza kupata gunia 130 wastani, 140 kama umehudumia vizuri. Kwa hivi vigunia vya saizi hivi unaweza ukapata hata gunia 180 kwa sababu ni vidogo, 150, 60, eka 5 umepata vizuri.
Du. Kwa nini timu ilikopo inahangaika sana raundi ya kwanza? Maana mlikala pointi yenu 6 karibuni miezi mitatu, pointi 6 tu. Yani pointi 6 maana yake ni mechi mbili mlishinda basi.
Ndio.
Mnakumbuka tena hamjashinda, mlitoa draw na Simba. Mlitoa draw na Simba.
Tulifungwa na Simba tukadraw na ilikuwa tulishinda na Ruvu. Na Ruvu.
Haya, kwa nini mlikaa na 6 muda mrefu sana?
Tulikaa na sita muda mrefu kwa sababu ilikuwa kwanza kuna ugeni wa ligi, alafu isitoshe vile yani ilikuwa sana sana ni ugeni wa ligi. Alafu na upepo mbaya ulitutembelea kwenye timu yetu.
Hao kwa sasa hivi hawa sijui akina Maundi, sijui akina Kichiba, sijui akina nani hawa, wakina Tepsi hawa.
Ndio.
Hawa ligi ya kwanza wengi washaisahau.
Ndio.
Wewe mpaka sasa hivi kumbukumbu ya ligi ya kwanza unayo. Utofauti wa ligi ya kwanza na ligi kuu ni nini?
Utofauti wa ligi daraja ya kwanza ni kwamba kwanza huku chini tunacheza wengi, tuna hasira ya kutaka kufika Premier. Kwa hiyo mechi zake nyingi zinakuta watu ambao wanajitoa sana, tunakamiana sana kwamba tufanye kitu fulani ili tufikie malengo. Huku ligi kuu utofauti wake ni ligi ngumu, lakini kuna utofauti kwamba kwenye kucheza huku plani nyingi sana kuliko manguvu.
Huku plani
Plani nyingi na hesabu ndio zinazotumika huku.
kwamba katika hizi mechi 5 sisi shida yetu tupate pointi 4 basi.
Nne, basi.
Lakini kule
Kule ni mbilinge tu. Ni mbilinge tu.
kila mechi finali.
Kila mechi fainali, ujuzi sio mwingi sana. Sana sana tunataka watu matokeo.
Sasa ipi ngumu kule na huku?
Ngumu kwa utashi wangu mimi naona ngumu daraja ya kwanza. Na ndio maana sipendi turudi kule.
Kule kubaya zaidi eh?
Kubaya zaidi. Kwa sababu si hapa ligi kuu tunapaona pagumu. Kwa sababu tayari Tulishafanya vibaya raundi ya kwanza, ndio maana naona ugumu, ila tungechanga karata zetu tungeenjoy maisha ya Premier, ila sasa hizi tunashindwa kuenjoy kwa sababu tulichanga karata vibaya, na unakuta mimi nakuja kuona tumepitia sana EF, tunapitia kipindi kigumu kama mimi niliyokuwepo daraja ya kwanza, kwa sababu tumechanga karata kwa tabu, tumepanda Premier.
Yeah.
Tena tulipofika Premier tumeanza vibaya, kwa hiyo tunakuwa tunacheza tena kama daraja ya kwanza. Yaani sisi EF tunacheza Premier kama daraja ya kwanza, kila mechi matokeo
Kila mechi nyinyi mnataka kila mechi kwenu finali. Kumbe ligi kuu haichezwi hivyo.
fainali, na kile haichezwi hivyo, na kile kitu ndo kinachotufanya watu wanaweza kuona tunapata tabu, kwa sababu unaingia kucheza na mtu alio relax anacheza yeye, wewe wakati unawaza da, nikikosea tu hapa kosa moja mimi wakifunga kule nimpoteza matokeo.
Ndio.
Draw hainihitaji mimi, nahitaji ushindi. Kwa hiyo kwa si wabongo, bora wazungu wanaweza kuimiliki ile hali, kwa si wabongo inaweza ikakutoa kwenye mchezo
Ndio, kwa sababu mnakuwa mnakaa vile mna panic tena.
na panic vile. Lakini sisi tunachoshukuru tumekutana sisi timu yetu, ticha wetu anajua kututuliza nini cha kufanya kwa wakati uliopo, na imani tutatoboa.
Kwa sasa zimebakia game ngapi?
Kwa sasa zimebakia game 4 zote nje.
Na zote mnahitaji pointi ngapi?
Kwa sasa hata tukipata zote sio mbaya, kwa sababu tukipata zote tutaenda nafasi ya juu.
Sasa game 4 upate pointi zote 12. Hiyo haiwezekaniki. Hiyo usikupata.
Akijalia Mwenyezi Mungu.
Kupata upati.
Sawa, lakini
Wewe unakutana na nani na nani na nani mpaka upate pointi 12?
tunakutana na Yanga, tunakutana na KMC, JKT na nani na Kagera.
Mechi ya Yanga ngumu, mechi ya Kagera ngumu na Mabatini, sio maana yake.
Zote game. JKT Dodoma, Tanzania.
JKT. Mbona mmekutana na watu ambao wote roho zao zinaenda kuchomoka?
Na ndio maana nakwambia game zote ngumu. Kwa hiyo si hatuwezi kusema eti tutapata point labda 4, maana hata hizo 4 unaweza usizipate. Na unaweza tena zote ukazipata. Yote hapo. Kutokana na sisi ndio tupambane.
Kwa sababu hao wote hao wana hali mbaya, wote hao wanaweza hao wote, na kwa jinsi ligi ilivyo watu karibuni 8 anashuka mtu yeyote.
Ndio.
Nafikiri ligi ya sasa hivi nayo imekuwa tamu. Tena imekuwa tamu sana hapa mwisho, sababu kuna watu wanagombania mshindi wa pili. Sawa, alafu kuna watu wanagombania, yani watu 8. Unajua timu 8 kwa sababu Mwadui tayari.
Ndio.
Lakini Gwambina bado, ndio hivyo.
Bado, bado.
Lakini hali yake Gwambina mbaya kweli kweli. Sababu Gwambina naye ana mechi na Yanga.
Ndio.
Mwanza Taifa. Ya mwanzo wamecheza kule kwao.
Wamalizana. Gwambina ana game na Mbeya City,
Ana mechi nani hiyo Taifa Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Na labda na Simba. Na Azam.
Kwani na Yanga na Azam.
Kitu kama.
Ana mechi na Azam ambaye Azam anagombania mshindi wa pili.
Na tena ana mechi na Mbeya City nadhani, kitu kama hicho.
Mbeya City naye anahitaji point, ndio maana yake.
Wote tu.
Kwenu nyinyi mpo wangapi?
Kwetu katika familia yetu.
Yeah.
Katika familia yetu sisi tuko 4, mmoja amefariki mwaka jana.
Kwa mbaki watatu.
Mbaki watatu.
Wote wanaume au wanawake?
Sisi tuko wote wanaume.
Na wote wanacheza mpira.
Wote tunacheza mpira.
Wote wanacheza mpira. Lakini madogo zako hawapo.
Ndio wote.
Yeah.
Hawapo EF.
Wenyewe wako kwenye timu nyingine za kawaida tu.
Wanacheza tu mtaani, ndio.
Kwa nini wewe umekuwa kapteni? Maana kapteni, sifa za kapteni ninavyozijua mimi na ninavyokuona sio sifa zote unazo. Wewe kwa nini umekuwa kapteni?
Ndio. Walinichagua wenyewe viongozi pamoja na wachezaji.
Teps. Wewe kwa nini kapteni?
Ukapteni, mpaka mtu anapewa ukapteni ni kutokana na attitude yake. Hauwezi tu ukapewa kapteni au watu wakakupuka kukupa ukapteni. Kwa hiyo kuna vitu muhimu ambavyo yeye kaonekana navyo na anavifanya. Kiukweli kabisa attitude ya kapteni hata mimi imenivutia, kastahili kuwa kapteni kwa sababu mimi nimeingia hapa kanipokea kama mdogo wake na mpaka leo anaishi na mimi kama mdogo wake. Alo, kwa hilo sijai kuona anagombana na mtu, Hana shida na mtu, hana tatizo na mtu. Kiukweli ana deserve kwa
Nidhamu anayo.
kabisa.
Na kama yanatokea matatizo nini wachezaji haki yenu anawatetea.
Anatetea kwa 100% kabisa. Yaani anasimama kweli katika upande wa wachezaji.
Anaongea bana kwa kuwa kapteni bwana, naona Tepsi anasifia kidogo. Vipi Tepsi kuhusu nyumbani kwanza? Basi najua huku upo kwa mkopo. Sio maana yake. Vipi nyumbani kama ligi kama kawaida vipi? Kuna mabadiliko yote ambayo mwenyewe binafsi unaona ulivyokuja huku kwa mkopo?
Mabadiliko ni makubwa kwa sababu nilikuja kama kijana mdogo ambaye nimekuja kutafuta uzoefu, lakini nimekutana na changamoto pia, nimekutana na faida vile vile, kwa sababu unapocheza ligi kuu kuna vitu unakuwa una gain kwa wakati. Kwa sababu ligi kuu lazima mpate matokeo, lazima utafute matokeo. Cha kwanza lazima ucheze kwa discipline, cha pili lazima ucheze kwa malengo, kujua bwana tunacheza mechi hii kwa kitu fulani. Lakini kipindi nipo Azam Team B pale mnacheza, lakini kuna kitu mnajifunza kile ambacho mwalimu kaki apply kwenye mazoezi, basi mkihamishie kwenye mechi. Kwa hiyo ile pressure ya mechi unakuwa hamna, mnacheza mna relax. Lakini ligi kuu huwezi ukacheza ku relax, ni lazima ucheze kwa kufocus, kujua nini unatakiwa kupata kwenye mechi.
Watu wengi wanasema Tepsi mpira unaujua sana, una kipaji sana. Tatizo lako kimwili chako. Yaani ili wewe uwe bonge nini kinatakiwa? Yaani unatakiwa uwe bonge au unatakiwa uwe na mwili mkubwa? Sijajua huyu anatakiwa awe bonge au mwili mkubwa, na nini kifanyike ili huyu bwana awe bonge?
Ili awe bonge, maana ukiwa bonge tena mbona unaweza
Kipaji ujue anacho.
ndio.
Lakini tatizo lake kubwa huyu bwana kimwili chake. Mimi ndio fullback Tepsi na mzoazoa mpira kwenye mabango nje. Kimwili hiki.
Mbona kuna wachezaji Ulaya wana miili midogo lakini wanafanya kazi kubwa.
Ushawahi kuambiwa, ushawahi kupewa diet ya kula ili uweze kuwa na mwili mkubwa kidogo?
Nimepewa diet.
Maundi ana mwili mdogo. Mwili wa Maundi ni mdogo. Lakini mwili wa Maundi uko strong zaidi. Sawa? Wewe mwili wako ni mdogo. Lakini ukibebwa unabebeka ujue mpaka nje ya nani. Maana kuna tukio lishai kutokea, mimi nimeona umebebwa mpaka nje, sijui kwa mechi ya Simba, kuna mechi moja hivi kuna mtu alikuchukua mpaka kwenye mabango kule nje. Ushai kuambiwa kuhusu swala diet ya kutengeneza mwili?
Nilishai kuambiwa na nilishai kufanya, nilikuwa Azam pale. Nilifanya. Na kweli nilikuwa wakati, kwa sababu Azam nilienda nikiwa mdogo sana. Yaani hata huu mwili unaoniona nao sikuwa nao. Lakini pale Azam ndo nilianza kupata mwili pale na kukua pale.
Lakini naona utazidi kwa sababu bado umri wako ni mdogo, utaendelea kuwa mkubwa zaidi. Bana, naona una pete kwanza, una mke? Hilo jambo la msingi.
Na ndio, na mke nimeoa mwaka jana na mtoto mmoja.
Na watoto wangapi? Na kapteni, mbona humu umepasuka pasuka kama bondia?
Hizi ni ajali za uwanjani, ndio.
Au ndio mpira wa vichwa tena? Yaani zote ajali hizo. Kwani mpira ni starehe, mpira vita jamani?
Nagongana. Mpira ni starehe. Mpira ni starehe.
Sasa mbona makovu mengi?
Makovu ni kutokana na ajali za uwanjani. Kuna mpira ni starehe, ila starehe ambayo inahitaji kupambana. Sasa kwenye mapambano ndo kuna ajali humo humo. Na hasa kama namba tunayocheza mimi, kupasuka pasuka huko mrahisi tu.
Kwenye football unapendelea kuvaa kiatu aina gani?
Mimi napendelea Nike.
Kwa nini Nike?
Ni Chata tunayoikubali. Alafu wanatoa viatu vizuri.
Wewe unapenda ile chata.
Chata na viatu vyao ni bora.
Sio labda kwa nani zake chini zilivyo nini?
Viatu vyao ni bora.
Ni bora zaidi kwako wewe.
Kwangu mimi.
Una magoli mangapi mpaka sasa?
Mimi na magoli 3.
Ushawahi kuchukua kadi nyekundu?
Hapana, sijawahi.
Ya njano?
Njano ninazo 2.
Unazo mbili.
Ndio.
Zote ulipewa kihalali.
Halali kabisa.
Vipi kwa upande wako kapteni? Maki kapteni ndio mtu pekee ambaye muda wote yani wewe uko na refa tu.
Ndio.
Vipi marefa wetu unawazungumziaje? Au mechi gani unaikumbuka kwamba hamkutendewa haki sana?
Mimi kwa upande wangu marefa sina shaka nao sana, ingawa kuna makosa madogo madogo huwa yanajitokeza.
Ila siwezi kuwalaumu au kusema ndio yalitukosti sisi kutofikia malengo. Kikubwa tu makosa yanayotokea kwa marefa hata sisi ndio yanatutokea uwanjani.
Vipi upande wa ratiba ya inavyopangwa ya ligi, nyinyi ishawahi kuwa kosti siku yote? Sababu kuna siku Gwambina walikuwa eti Gwambina wale biashara walikuwa na mechi Chamazi tarehe 20, alafu na mechi Musoma tarehe 23. Nyinyi kwa upande wenu haijai ratiba kidogo kuwabana kuhusu swala la hizi,
La ratiba kwa sisi hapa sio sana kivile, ila tu ratiba ambavyo tu inakaa mbali, yani unakuta kuna mechi mbili lakini mnazicheza kwa muda mrefu, ndio hapo tunapoona sisi na
yani mechi mbili kwa muda mrefu sijakuelewa bado.
yani mechi mbili kwa mfano toka tumecheza si mechi ya mwisho saizi tuna game 4 lakini tutazitumia ndani ya miezi miwili game 4.
Ndio.
Tofauti na wenzetu game hizi 4 unaweza kuona zingeisha ndani ya mwezi mmoja. Sasa kwa
Nafikiri hata kwa ajili ya watu walikuwa na viporo vingi sana.
sasa kwa upande mwingine, kwa upande wa timu inakuwa ina cost, ila kwa sisi timu yetu sisi hatujaona ikikost sana, ila kuna timu naelewa zinapata tabu kwenye hapa unapoweka mechi chache umbali mrefu, watu wanagaramia, kuna kula, kuna kufanya nini, so wachezaji ni wengi, kutulisha kama sisi hapo jambo sio jambo dogo.
Yaani kwamba chai mchana, usiku,
Usiku alafu unakuta kukuta ratiba hii itaunganisha ligi. Kwa mfano sisi toka tumecheza daraja ya kwanza tukacheza playoff, tulivyoachiwa tulipumzika wiki tukarudi tena kwanza mazoezi kwa ajili ya ligi kuu. Haya, toka tumeanza ligi kuu mpaka leo haijaisha, inakuja kuisha labda kwa 7 tarehe 20. Ina maana tutapumzika wiki tena tutaambiwa
kujiandaa na ligi kuu ya
Kwa hiyo unafululiza mchezaji muda mrefu unapambana. Alafu na soka lenyewe la bongo ndo kama hivi.
Kwa hiyo hapa ndo home, sio?
Hapa ndo home sweet home.
Unakupa kambini sio sehemu unakupa home.
Mimi nakaa kambini kama wenzangu tu ambavyo
Na kama wenzako tu unafuata sheria zote.
sheria zote nakaa kambini, tukitawanywa likizo ndo na mimi naenda nyumbani.
Mechi gani ambayo wewe unaikumbuka kwamba mechi ilikuwa tight, ilikuwa ngumu sana?
Mechi iliyokuwa tight.
Lazima kuna mechi moja hauwezi kuisahau kwenye maisha yako kwenye ligi kuu, lakini nazungumzia sio ligi ya kwanza
Mechi iliyokuwa tight mimi naikumbuka ni ya Simba
ya Dar es Salaam, ya Mbeya,
ya Dar es Salaam ile.
ya Dar es Salaam
Ile ndio niona ya moto.
hadi kupotete.
Mechi ya moto.
Wewe kwenye position gani unacheza? Unacheza namba 10, namba 9, midfield ya juu na namba ngapi?
Mimi nacheza namba 9 au 10.
Au 10. Wao una magoli matatu.
Ni na magoli matatu kutokana vile niseme tu, yani bahati yangu haikuwa vile kwenye upande wa magoli.
Lakini assist zipo.
Assist zipo, mapambano yapo na kufunga naamini tu upepo umenikalia vibaya, sio kwamba siwezi kufunga, nishafunga sana. Ila kuna wakati upepo unaweza ukayumba, ila inatakiwa tufanye kazi ya timu. Kwa wakati uliopo saizi hapa, sitaki nijiangalie mimi nifunge ili nionekane mimi nimefunga. Naweza nikaanganiza nikakosa.
Ni bora mpate pointi 3.
Tupate pointi 3 ila afunge yeyote.
Ushawahi kutumikia taifa kwa ajili ya football kama wakina Tepsi, wakina nani washatumikia sana taifa, utashika sana moyo, Mungu ibariki. Wewe ushawahi?
Sijawahi bahatika.
Hujawahi kutumikia taifa?
Hapana.
Na unatamani kutumikia taifa au
Natamani hata iwe kesho yani.
utumikie taifa?
Tamani.
Bwana huyu dogo katumikia sana taifa na si mpaka leo bado upo kwenye kutumikia taifa.
Nipo bado.
Najua huyu Mungu ibariki anaijua yote.
Ndio.
Mimi Mungu ibariki kuna sehemu nitakwama kwa sababu taifa nao sijalitumikia sana.
Umeimba muda mrefu.
Mimi nitakuwa kama wewe kuimba wimbo wa taifa wote, lakini hao wanaimba kila siku wanaujua vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Sawa bwana. Bwana, hapa nilikuwa na kinyozi na Tepsi kupiga stori mbili tatu, hii ni soka kijiweni. Bila kusahau mimi ni kiungo bamia, kiungo laini na mchele tushapewa, na hapa bado tena namkaba kapteni anipe tena mchele mwingine. Yaani nakomba komba viboro vya mchele at least Nipate kilo 200 kwa sababu nahisi Mama Abasi nahisi anagawa. Mama Abasi anagawa, Mama Farisi akipata na yeye wanagawa. Kwa nini hivi wanawake chakula kikiwa kingi ndani wana mtindo wa kugawa?
Anagawa, nadhani sio kwa nia mbaya wanawake
Nia nzuri tu.
wanagawa ili na wenyewe kujiwekea nani akiba, kuna siku watabana. Ila kwa sio
Kwa hiyo ni sawa au kugawa.
sawa tu, huwa sisi tunachukia kwa sababu tu uchoyo wanaume na uoga kwamba akigawa huyu ananikosti mimi, lakini wao wanakuwa na lengo zuri kwamba huyu mwanaume kuna siku atafeli, mimi hawa wataniokoa.
Sasa unajua kwenye kugawa sisi ugomvi wetu uko sehemu moja.
Ndio.
Unapogawa taarifa mimi nipo, sababu mimi nakadiria ile sukari itakaa wiki 3 ile.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo mipango yangu mingine kuendelea kwa sababu najua sukari ile wiki 3. Kwa hiyo bajeti ya sukari baada ya wiki 3. Lakini wiki 2 unaniambia sukari imekwisha. Unanivuruga.
Na wanaochogopa taarifa, sisi tukipewa taarifa hatujawahi kubali. Yaani mtu aje aseme nataka nimgawie jirani yangu, hatuwezi kukubaliana na hili swala.
Kwa hiyo waendelee kufanya hivyo.
Wafanye tu kama wanaona inasaidia, wafanye tu. Kwa sababu alafu kusaidiana si ndio wanasemaga swawabu.
Sababu kuna siku na sisi kuna kupoemte. Swahabu afu si tunaishi kijamaa.
Kijamaa, na ujamaa ndio unatusaidia.
Bana endelee kugawa, mama basi endelea kugawa.
Gawa tu.
Ruksa.
Ila kikubwa tu
Lakini haya majaka si atawe kwako yapo.
yapo. Yapo.
We bado tips utayakuta.
Lazima.
Bana hii ni Soka Kijiweni kwa leo mimi nimeishia hapo.